السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu mahujaji watarajiwa, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama darsa yetu ya leo katika wiki hii na katika semina hii inazungumzia suala lazima ni la hurmatu Makka, yani utukufu wa mji wa Makka. Kwa nini maudhui hii? Kwa sababu mji wa Makka ndiyo mji ulio bora na ni mji mtukufu kuliko miji yote katika uso wa ardhi hii. Bali yatosha tu kufahamu kwamba ndiyo mji ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo mbora wa viumbe. Hakuna kiumbe aliye mbora na mcha Mungu kuliko mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala ameelezea sifa ya mji huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea sifa ya Makka. Kadhalika wanawavyoni wengi wa Kiislamu wamezungumzia utukufu wa mji wa Makka. Kwa hiyo kutokana na utukufu wake, na ndiyo maana kuna zile adabu mbalimbali ambazo kila Muislamu anayekusudia kwenda kuzuru nyumba ya Allah iliyotukufu, anayekusudia kwenda kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu ambayo ni ibada ya hija, lazima aelewe ile hurumatu Makka, ili asije akafika kule akaona kwamba yale yote ambayo aweza akayafanya katika miji waliozaliwa au miji tuliyozaliwa basi yafaa kuyafanya kule. Hapana. Ndio Qur'an, Allah anasema wa hadha albaladul amin, na huu mji wa Makka ni mji wa amani, kiasi kwamba ni haramu hata kukata ile miti yake, majani yake, kuua wanyama wa pale, kuwawinda wale ambao wasiokuwa na madhara. Na hiyo tulielezea wakati tunazungumzia mahdhuratul ihrami, yale yasiyofaa na ni mambo ambayo marufuku kabisa kuyafanya mtu ambaye amehirimia hija au umra. Kwa hiyo tunapozungumzia utukufu wa Makka, yani kusudio lake ni ile heshima na utukufu ambao uliopo kule Makka unatofautiana na miji mingine yoyote katika dunia hii, na ndiyo maana ikaitwa albalad alharami, yani mji uliokuwa mtukufu, Masjidul Harami, msikiti mtukufu. Na ule utukufu wa Makka unaenea katika sehemu zote ambazo zinazozungurukwa na mji ule wa Makka. Walillahi alhamdu. Na hata mamlaka wameweka zile alama maalumu za kuelewa ile hudud, mipaka ya haram na utukufu wake, ikiwepo mfano Mina, ikiwepo Muzdalifa, na bila shaka kuna alamun tu'rafu biha, kuna alama ambazo ndani yake unaelewa kwamba hapa sasa nipo katika mpaka wa haram. Kwa hiyo wa aslu hadhihi alhurma wal azama annahu ta'ala adafa albayt ila nafsihi tashrifan wa takriman, faqala ta'ala liibrahim wa Ismail an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Na asili ya utukufu wa Makka ni pale Allah tabaraka wa taala alipoiegemeza ile nyumba tukufu Al-Kaaba, ameiegemeza katika nafsi yake mwenyewe yeye Allah. Yani ni kama vile wewe unaposema hii nyumba yangu, ili shamba langu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alipokuwa anamwambia Nabillahi Ibrahim na mwanaye Ismail wakati wanaojenga ile Kaaba kwamba jamani, mnatakiwa muisafishe na muitakase na mambo yote yakiwepo masanamu, mambo ya shirki, ili wale watakaokuja kutufu hapa litaifina, kwa ajili ya wale watakaokuja kufanya tawaf, wala akifina, na wale watakaokwenda kufanya i'tikafu kule, warukai sujud, na wale ambao watakaokwenda kwa ajili ya kurukuu na kusujudu, yani kwa ajili ya ibada yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anaidhafisha antahira baiti, kwamba hii isafisheni nyumba yangu. Kwa hiyo unapopata fursa ya kuingia katika mji mtukufu wa Makka, kila Muislamu aelewe anaingia katika Baladul Amin, anaingia katika Baitul Atiq, katika mji wenye amani, katika nyumba iliyokuwa kongwe, katika mji ambao ni mji mtukufu kuliko miji yote, kiasi kwamba hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe baada ya kuambiwa ahame, baada ya kushtadi ile adha min al-kuffar, walipomtaabisha wale Makuraish mwanzo wa Uislamu, kutaka umuhamishe, wamfunge kamba au wamuue mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika Nabii alayhi salatu wasalam aliondoka Maka hali ya kuwa anahuzunika sana, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaondoka, yupo katika mnyama wake, bimaana hapo sasa anatakiwa ahame kutoka Maka kwenda Madina, akawa anauhutubia ule mji, yani anausemesha mji wa Maka na anamwapa Allah, anasema wallahi innaki La khairu ardi llahi wa ahabbu ardi llahi ila llahi walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, kwamba ninamuapa Allah, hakika wewe Maka ndiyo ardhi iliyo bora zaidi kuliko ardhi zote, na ni mji ambao ulio bora zaidi kuliko mji wote. Na anasikitika Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali anasema ndiyo mji ambao ninaoupenda zaidi. Annabi alayhi salatu wasalam anasema wa ahabbu ardhi llahi ila llahi, bali ndiyo ardhi inayopendwa zaidi kwa Allah na kwangu mimi sallallahu alaihi wasallam. Bali akasema walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, kama mimi nisingeondoshwa kufanyiwa vitimbi, kutaka kuuawa, basi wallahi nisingeondoka Maka. Mtume anasikitika kwa sababu ni amri ya Allah, anatakiwa afanye hijra, atoke Maka kwenda Madinati al-Munawwara. Kwa hiyo Maka hiya albaladu alharam, mji wa Maka ni mji ambao mtukufu sana. Wa min hurmatiha ma jaa bimuaqabati man hamma bisayiati fiha wa illam yaf'alha. Hili ni jambo kubwa sana sasa, kwamba utukufu wa Maka umefikia nafasi ya kwamba yoyote ambaye atakayefikiria tu bisayia, kufanya madhambi, sio kufanya, kufikiria kwamba labda mimi nikifika kule nifanye munkari fulani, nifanye dhambi fulani, basi mtu huyo anaandikiwa dhambi, wa illam yaf'alha, hata kama hakufanya. Yani hiyo ni katika khasais Makka, mambo maalumu yanayopatikana Makka. Sehemu nyingineyo ukafikiria mtu kufanya madhambi, lakini usipofanya basi unapata thawabu na wala hauandikiwi dhambi. Lakini Makka mtu akafikiria kufanya madhambi na hakufanya, basi yeye anapata madhambi. Na hiyo Allah ametaja ndani ya Qur'an al-Karim akasema, waman yurid fihi biilhadin bidhulm nudhiquhu min adhabin alim, yoyote ambaye atakayefikiria na kukusudia kufanya dhulma, kufanya madhambi mule, basi tutamuonjesha adhabu iliyokuwa kali kabisa. Na ndiyo maana tukasema lazima Waislamu mahujaji waelezewe ile hurumatu Maka kabla hawajafika kule, kwa kuwa mji wa Maka ni mji mtukufu katika wajhi al-ard, na mtu Allah atakapomwezesha kuukanyaga mji ule, kwa hakika lazima amshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa yeye Allah amempa fursa na amebahatika kuzuru Baitullahi al-Haram, nyumba ya Allah iliyo takatifu. Allah anasema, innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akifu fihi wal-bad wa man yurid fihi biilhadin bidhulm nudhiquhu min adhabin alim, hakika ya wale waliokufuru na wakawazuia watu kwa ajili ya kufika kule Masjid al-Haram, wale maharamia walikuwa zamani wanatumia nguvu, wanawazuia watu kwenda katika msikiti mtukufu, kwa sababu kipindi kile watu wanasafiri na wanyama na madhahabu yao na nini. Kwa hiyo walikuwepo baadhi ya maharamia njiani, wanawazuia, wanawapora kipindi hicho cha zamani. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawatahadharisha. Na hii hata zama zetu hizi ikatokea mtu anakuwa sababu ya kumzuia mtu kwenda kuzuru Baitullahi al-Haram, kutekeleza ibada hii ya hija, Hali ya kuwa ana vigezo vyote vya kisheria ambao Allah anasema nyumba ambayo tumeijalia kwa watu sawa sawa, wale ambao wakazi wa mule au wale wanaokuja kutoka pembezoni mwa Makka. Ndiyo Allah akamalizia kwa kusema yoyote ambaye atakayekusudia kufanya dhulma, bila shaka huyu imemuhakikia kupata adhabu, sio kuifanya hasa, kukusudia. Kwa hiyo kufanya munkar na madhambi katika mji wa Makka, madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko sehemu nyinginezo. Japokuwa dhambi mtu popote atakapofanya anapata madhambi, lakini unapofanya katika mji mtukufu wa Makka, basi madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Na ndiyo maana wale wema waliotangulia, salafu salih, kuna watu walikuwa wanaogopa kukaa mule muda mrefu. Akishamaliza ibada basi anakwenda zake katika miji mingine. Hata moja ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaishi katika Taif, ni katika miji ambayo iliyopo pembezoni wa Makka, ambayo yenyewe haingii katika ile hurumati Makka, yani haingii katika mipaka ya Makka na utukufu wake, ni mji mwingine ambao uko mbali. Wakamwambia, sasa wewe ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwepo pale Makka ukiswali pale swala unapata daraja 100,000. Yani mtu anayeswali swala katika Masjidul Harami ni sawa na mtu aswali katika misikiti mingineyo mara 100,000, ndio atamfikia mtu anayeswali sala moja. Kwa hiyo sasa akamwambia, inakuwaje unahama, unakuja tu unatekeleza labda ibada ya hija au umra, kisha unarudi zako? Alichowaambia kwamba nyinyi mnaangalia zile khairat, walillahi alhamdu, tunazitamani, tunapenda sisi kuishi katika mji wa Makka. Ndani yake kuna fadhila, ndani yake matendo ya waja wema, watu wanapata thawabu nyingi. Lakini sasa muelewe hivyo hivyo kwamba ikatokea mimi nikateleza kama binadamu, madhambi yake ni makubwa pia. Kwa hiyo naona bora niende nifanye ibada zangu, kisha baadaye nitoke niwe nje ya haram, yani nje ya mipaka ya nini, ya haram. Kwa sababu gani? Pia kufanya madhambi mule makosa yake ni makubwa zaidi. Kwa hiyo anna Makkata haramaha Allahu ta'ala, Allah ameifanya ile Makka kuwa ni mji uliokuwa mtukufu tofauti na miji mingineyo yoyote. Kwa hiyo si halali katika Makka kumwaga damu, jambo hilo ni haramu. Bali wala yu'dhida biha shajara, hata kukata ule mti wake, jambo hilo pia ni haramu, haifai, na mtu anapata madhambi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi tuliyoitaja kwamba ile salatu fi masjidi hadha afdal min alfi salat, swala mtu anayoswali katika masjidi hadha, hii sasa anaikusudia Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani msikiti wa Madina ule Masjidi Nabawi, zinazidi swala nyinginezo zinazoswaliwa kwa daraja 1000. Lakini wasalatu fil masjid alharam, na swala inayoswaliwa katika Masjid al-Haram ambayo ndiyo msikiti wa Makka, afdalu min salati fi masjidi hadha bi mi'at as-salat, bimaana inazidi katika kuswali katika msikiti huu kwa daraja 100 zaidi, yani bimaana daraja 100,000. Hiyo ni fadhila ya Masjidu al-Haram.
Yani wakati msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni 1000, lakini msikiti wa Makka ni daraja 100,000, bimaana mara 100 zaidi. Bali katika kuelezea zile khasais, mambo maalum ambayo yanayopatikana katika mji wa Makka, wa min khasaisiha aidha, miongoni mwa heshima na utukufu wa Makka, annahu yahrumu istiqbaliha wastidbariha inda qada'i alhaja duna sairi buqa'i al-ard, yani ni haram na haifai mtu anapokidhi haja zake kukipa mgongo kibla na kadhalika hata kukielekea. Japokuwa wanawavyoni wana maneno mengi juu ya jambo hili. Wapo wanaosema fil fadha, yani mtu akiwa katika jangwa anapotaka kukidhi haja zake basi atakiwi kuelekea qibla, kuelekea Baitullahi alharam, bali kadhalik hatakiwi hata kukipa mgongo. Kwa hiyo wapo baadhi ya ahli ilmi wanataja pia hata hizi toilets, mtu anapojenga basi yeye aangalie, asione tu hii ramani inatokea Ulaya, inatokea Ufaransa, akaacha kuvielekeza vile, akaelekeza moja kwa moja vile vyoo vyake katika kuelekea kibla au kukipa mgongo kibla. Jambo hilo ni haramu, halifai. Sasa kuna wanawazuoni wanasema ikiwa katika jengo labda hivi vyoo vya sasa vimejengwa haina tatizo, lakini wapo wanaosema hapana, bali mtu anatakiwa azingatie hilo, kwa sababu qiblatu lilmuslimin, wana Waislamu wote duniani wanaelekea Al-Kaaba, na ndio maana unapokuwa pale Maka lazima unaposwali unaielekea ile Al-Kaaba hiyo, kiasi kwamba watu wanaswali kwa duara, na kama mtu ataelekea pembeni kidogo swala yake inabatilika. Tofauti na miji yetu hii, sisi tunaelekea jiha, tunaelekea nini? Mwelekeo kwa wale ahlu Makka. Kwa hiyo hizi ni khasais ambazo huwezi ukazipata sehemu yoyote katika ad-dunya. Anna Allah tabaraka wa taala akhbara annaha umm al-qura falqura kulluhu tab'a laha wa far'a 'alayha, kwamba Allah ametaja mji wa Makka kwamba ndiyo ummul qura, yani ndiyo mama wa miji. Makka ina majina mengi kutokana na umaarufu wake, kutokana na utukufu wake. Baitul Atiq, nyumba kongwe. Bali Allah tabaraka wa taala ameitaja Bakka, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka, kwamba hakika nyumba ya mwanzo kabisa iliyowekwa waliowekewa watu wa ardhini kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala ni ile iliyopo Bakka. Yani Bakka ni katika majina ya Makka, bali ndiyo Allah ameisifia kwamba ndiyo mji wenye baraka. Unapokuwa katika mji wa Makka, elewa kwamba upo katika mji wenye baraka kubwa, zinateremka rehma na baraka na utulivu. Na ndiyo maana kila jambo ambalo lisilofaa basi Waislamu wanatakiwa wajiepushe. Na ndio maana mahujaji hawatakikani wachukue vitu ambavyo visivyofahamika, kwa sababu utasumbuliwa kule. Kitu chochote ambacho hakifahamiki. Na ndio maana hata mambo ya madawa, wapo madaktari wetu ambao wenye vibali maalumu Unamkabidhi kwa sababu yeye ana kibali. Lakini inawezekana wewe ukiwa nayo, wale wasimamizi wa kule hawaelewi huyu hichi ni kitu gani. Kwa hiyo ukataabika mno, kwa sababu wanalinda ile haram. Watu ni baladu tauhid, ndani yake watu wanampwekesha Allah tabaraka wa taala. Bali katika hurumati Makka, utukufu wa mji wa Makka, watu hawatakikani kama tulivyosema kukata miti yake au kukata yale majani yaliyokuwa mabichi bila sababu zozote, au kuwinda, hata kuokota kitu hauruhusiwi. Labda ikiwa kwa lengo umemuona mtu amekiokota, kwamba unamfahamisha bana amekidondosha, kwamba ndugu yangu umedondosha hiyo, chukua. Lakini ukikikuta kitu chochote kipo kipo tu, wewe achana nacho, kwa sababu jambo hilo linakatazwa katika sharia, hauruhusiwi kuokota kitu. Hiyo ni katika hurumati Makka. Inawezekana mtu umezoea huku, kitu bana, wacha tuokote, lakini Makka hapana. Jambo hilo linakatazwa kwa sababu Makka Allah tabaraka wa taala jaalaha Allahu haraman aminan, Allah amejalia ni mji ulio mtukufu tena wenye amani. Watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Allah anaapia vitu vitatu vyenye kufatana, anaapa kwa tini pamoja na zaituni, wa turi sinin, katika turi sinin, bonde la Sinin ambayo Allah alimsemesha Nabillahi Musa alayhi salam. Kadhalik Allah akauapia wa hadha albalad alamin, na huu ni mji wa amani. Yani Allah anapoapa katika jambo lolote, basi uelewe jambo hilo ni jambo zito na ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo lazima Waislamu waelewe kwamba Makka ni mji ambao mtukufu sana, ambao Allah ameutukuza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mji aliozaliwa, na yeye mwenyewe Mtume alikuwa akiupenda sana mji wake, na hata anaondoka Makka anasikitika kwamba kama watu wangu wasingeniondoa katika Makka, basi wallahi nisingeondoka. Kadhalik Makka inapata utukufu kwa Baitullahi al-Haram, kuwepo nyumba ya Allah tukufu kama tulivyosema, kuna Al-Kaaba ambayo ndiyo qiblatu lilmuslimin, ulimwengu mzima, pahala popote utakapokuwa ukitaka kufanya ibada, basi unatakiwa uitafute qibla wapi. Na hii ni katika sharti la kusihi sala. Hata kama wewe upo shambani, upo safarini, unataka kuswali, basi lazima uitafute qibla, hata kwa kutumia vifaa maalumu, hata kwa kuuliza. Na kama mtu amefika labda katika mji ambao yeye ni mgeni, yupo sehemu yake, kama ni hotelini au wapi, akasema tu aswali bila kuitafuta qibla, swala yake imebatilika. Lazima aitafute, aulize kama jua kuangalia linachomoza wapi, linazama wapi, au kama anaweza akatumia hata simu yake. Hiyo inaitwa ni ijtihada, al-ijtihadu fi istiqbali al-qibla. Lakini kama mtu hajafanya jitihada, basi sala yake haitosihi kabisa. Kwa hiyo Makka inapata utukufu pia kukusudiwa na watu wote duniani na miji yote, watu wote wanapotaka kufanya ibada kwa ajili ya kumwabudu Allah, basi anatakiwa aelekee qibla. Na hata yale mambo ya sunna Ukitaka kumuomba Allah tabaraka wa taala, elekea qibla. Ukitaka kuchinja vichinjo kwa ajili ya ibada ya kula nini, elekea qibla. Hizo ni sunna. Ima katika suala la ibada ya sala, jambo hilo linakuwa ni wajibu kabisa kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea utukufu wa Makka na kuelezea kwamba Makka ndiyo ardhi au ndiyo sehemu iliyo bora zaidi ambao Waislamu wanatakikana waikusudie kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Lakini kadhalika katika khasaisu Makka, mtu miji mingine yoyote anaweza akaingia hivi hivi, lakini Makka unapoingia kwa ajili ya kufanya ile ibada, basi lazima wewe ufanye maandalizi na uweke nia kwamba mimi sasa nataka niende Masjidul Harami Makka kwa ajili ya umra, kwa ajili ya hija. Basi moja kwa moja lazima ujiandae, ikiwepo kuweka nia ya ibada. Tofauti na miji mingine, muda wowote ukipanga unakwenda wakati wowote, lakini Maka labda wewe unakwenda kwa ajili ya ibada ya umra, ndio unaweza ukaenda muda wowote. Tofauti na hija, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum, lakini ili uingie sasa lazima uhirimie. Wale wanamume wanaingia Maka hali ya kuwa wana mavazi yao maalum, tofauti Madina. Unapoingia Madina unaweza ukawa katika mavazi yako ya kawaida, kwa sababu Madina ni ziara. Lakini unapoingia katika mji wa Maka, basi lazima uvae ihram na kuweka nia, labbaika Allahumma biumra au labbaika Allahumma hajja, inategemea na unakwenda kufanya ibada gani. Kwa hiyo hizo kadhalika katika khasaisu Makka, mambo maalumu ambayo yanayopatikana katika Makka. Katika utukufu wa Makka ndani yake kuna Al-Kaaba. Katika Al-Kaaba kuna rukn al-Yamani ambayo hakuna kitu katika dunia kukigusa kwake ni sehemu ya ibada isipokuwa katika mambo mawili muhimu katika Al-Kaaba, nayo ni kugusa rukn al-Yamani, ile nguzo ya Yaman, kadhalika na Hajaru al-Aswad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya, unapogusa basi wewe Allah anakufutia madhambi, lakini kwa yule ambaye anaipata fursa hiyo. Lakini sehemu nyinginezo si sharti labda mathalan wewe kugusa ukuta wa msikiti uwe katika ibada. Hata hii Al-Kaaba yenyewe, ndugu zangu, ndiyo maana haya mambo lazima watu wafundishwe na waelewe. Kuigusa yenyewe Al-Kaaba si jambo la kiibada, ila katika sehemu mbili, katika hiyo nguzo ya Yaman na katika Hajar al-Aswad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha na akasema, mtu anapofanya hivyo basi Allah tabaraka wa taala anamsamehe, kama alivyosema, idha massa al-hajar al-aswad waruknu al-yamani yahuttani al-khataya khatta, kwamba yoyote atakayegusa ile Hajar al-Aswad, jiwe jeusi ambalo Mtume anasema hajarul aswad min aljanna, jiwe jeusi linatoka peponi, na akagusa rukun al-yamani, ni ile kona ya Yaman, yani kabla hujafika katika yani mathalan hii ndiyo nguzo ya Yaman, inayofuata ndiyo Hajar al-Aswad. Kwa hiyo ukagusa haya, basi Allah anakufutia madhambi yako. Lakini kama mtu hana uwezo wa kugusa kutokana na zahma, basi kama tulivyotoa katika mafundisho, inakutosheleza kuashiria katika Hajar al-Aswad, japokuwa hii kuashiria katika Rukn al-Yamani yenyewe haina haja wala hayapo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo miongoni mwa hurumati Makka ni pamoja na kushuhudilia vitu vya peponi. Yaani wewe upo duniani lakini unashuhudilia vitu vya peponi, kama Mtume anasema hajarul aswad min aljanna, bali lile jiwe lilikuwa ni jeupe kabisa kama maziwa. Mtume anasema likapata weusi kutokana na madhambi ya watu. Kwa hiyo hakuna kheri kubwa kama Muislamu anafika katika ardhi ambayo ndani yake kuna alama za peponi. Fihi maqamu Ibrahim, katika Kaaba kuna maqamu Ibrahim, sehemu aliyosimama Nabillahi Ibrahim Khalilur Rahman, kipenzi cha Rahman, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, na mwanaye Ismail. Unashuhudilia pia, japokuwa sio kuigusa ile makamu Ibrahim, kuna ile labda unaweza ukaona tu, ila katika hurumati Makka unashuhudilia makamu Ibrahim. Kadhalik katika utukufu wa Makka kuna athari mbalimbali ambazo maeneo aliyokanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozunguruka mwenyewe katika tawaf. Kuna haram, sehemu katika mipaka ya haram vile vile ni Mina, ambao mahujaji watafika pale, na ile yote pia ni katika haram, ni maeneo matukufu, ni pembeni mwa Makka, lakini utukufu wake upo kama Makka. Usikate miti, usiwinde na usifanye mambo mengineo yaliyokatazwa. Pia usiokote vitu, usichume majani yale mabichi na mambo mengineyo. Kwa hiyo unafika sehemu ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika na akakaa pale Mina, na akatufundisha Waislamu mahujaji wote waweze kutufu, afwan, waweze kuswali pale swala zao kuanzia adhuhur wal asr wal maghrib wal isha. Kwa hiyo hiyo pia ni katika fahari kubwa kwa Muislamu kuweza kukanyaga na kuelewa vitu kama hivyo. Kadhalik katika hurumatu Makka kuna ndiyo mamba'il ardh, mamba'il wahyi, ndiyo chanzo cha wahyi, yani Qur'ani imeteremka huko. Hii Qur'ani al-Karim ambao ukasoma herufi yake moja tu unapata thawabu 10, imeteremka Makka. Kadhalika tutaelezea pia katika Al-Madina. Kwa hiyo ndiyo chanzo cha wahyi, Qur'ani ambayo ni mwongozo, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni mwongozo ambao la raiba fihi, usiokuwa na shaka, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale ambao wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Kadhalika utayakuta kule maji ambayo yenye thamani kubwa, yenye ubora, ambayo ni maji ya Zamzam. Japokuwa unaweza kusema mbona hata huku tunayapata, ndiyo, lakini chanzo chake ni wapi? Na kuna wangapi ambao pia wale wasio na hofu ya Allah tabaraka wa taala sasa hivi wanachakachua kila kitu. Wewe unaambiwa maji ya Zamzam, kumbe ni maji tu ya mtu ana kisima chake kina maji mazuri, unaambiwa bana hii Zamzam. Watu hawana hofu ya Allah. Kwa hiyo kule unadiriki vitu kama hivyo ambayo ndio asili ya maji ya Zamzam. Kwa hiyo ni miongoni mwa fadhila na utukufu wa Maka. Allah tabaraka wa taala ametaja katika aya nyingi za Qur'an. Allah anasema wa idh ja'alna albayta mathabatan linnas wa amna, nakumbuka ewe Muhammad tulipoijalia, tulipoifanya albaita, yani bimaana alkaaba, ndiyo mathabatan linnas, Yani marji'an linnas, ndiyo marejeo ya watu wote. Tena yarji'una ilayhi min kulli janibin, watu wanarejea huko katika kila pembe za dunia. Kadhalika na sehemu wa amna, sehemu ambayo yenye amani kubwa kabisa. Bali Allah anasema awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yuhtatafu an-nas min hawlihim afa bil batili yu'minun wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Kwamba je, hivi hawaoni hawa washirikina kwamba tumeifanya ile haram Makka kuwa ndiyo sehemu tukufu tena ya amani? Yani wale washirikina wa Makka walikuwa wanaelewa hata watu mbalimbali kipindi hicho wanatokea Yaman, wanatokea katika pembe mbalimbali, wakifika pale wanaheshimu kiasi kwamba hata wale wenyewe japokuwa wengineo yani hawakuwa Waislamu, walikuwa wale wageni wakifika Makka wanawanyesheleza maji, yani wanaona fahari kwamba hawa wageni wanakuja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, wanawapatia maji ya kunywa. Na ndio maana unaona katika hilo, utaona katika baadhi ya maeneo kama watu watakapokwenda Jamarat au Arafa, watu wanawamwagia maji wale mahujaji kwa ajili ya ufahari, kwa ajili ya heshima, kupunguza makali ya joto. Kwa hiyo Allah anawakumbusha kwamba je, hivi hawaoni hawa washirikina kwamba tumeijalia hii Makka kuwa ni sehemu tukufu tena ya amani, lakini wayuktatafu nnas min hawlihim, watu wa pembezoni mwao wananyakuliwa. Yani kunyakuliwa vipi? Huko katika pembezoni mwa Makka, yani katika miji jirani, watu wanafanyiwa dhulma, wanafanyiwa uadui, lakini ndani ya Makka hata mnyama hauawi, hata mti wake haukatwi. Ndio Allah anasema afa bil batili yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun, hivi batili wanaendelea kuiamini na neema ya Allah wanaikufuru. Bali Nabillahi Ibrahim alayhi salam, baada ya kujenga Al-Kaaba na mwanaye Ismail, baadaye anaondoka, anaiacha ile familia yake kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Bali Nabillahi Ibrahim anasema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'i inda baitika almuharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idat min an-nasi tahwi ilayhim. Anasema Mola wangu, baada ya Nabillahi Ibrahim kujenga al-Kaaba, alikuwa na familia yake pale. Kipindi hicho Maka haina chochote, ni bonde, hakuna maji, hakuna chakula. Nabillahi Ibrahim anasema, ewe Mola wangu, hakika yangu mimi nimeiacha familia yangu, mke wake na mtoto wake, biwadi ghairi dhizari, katika bonde ambalo lisiloota chochote, hakuna kitu, mbele ya nyumba yako tukufu. Ewe Mola wangu, ili hawa wapate kuendelea kusimamisha swala, basi jaalia nyoyo za watu wengineo zielemee huko. Ndio maana watu wana mapenzi ya kuipenda Maka, kupenda miji mitakatifu ulimwengu mzima. Waislamu wanakusudia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija na kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra na kwa ajili ya kutembelea katika sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi Waislamu kufika huko na kukusudia ibada katika kumwomba Allah tabaraka wa taala, kujinyenyekeza kwake, yani wewe kujishusha. Miongoni mwa fadhila za mji ule na ibada hizi, mojawapo mtu anajiona kwamba yeye ni mtu hakir, ni mtu ambaye wa chini, hana thamani yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana katika uadilifu wa ibada hii kuna maeneo ambayo watu wote kwa hali yoyote, katika nafasi yoyote, wanavaa vazi moja, hasa wale wanamume, bila kutofautiana, ambao ni mashuka mawili tu, al-izar wal-rida, shuka la juu pamoja na shuka la chini, hakuna kingine. Nayo hii inamkumbusha kwamba wewe ndivyo utakaporudi hivi hivi. Qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kwa hiyo ina maana wewe utarudi hivi hivi, umezaliwa bila kuwa na mavazi, na wakati wa kuondoka wewe utavalishwa sanda tu. Kwa hiyo ndiyo maana matukio ya Maka yanawakumbusha waumini na akhira, yanawakumbusha waumini na kabri. Bali katika khasais Makka, miongoni mwa hayo pia hili tumekwisha litaja, suala la watu wanasema annaha yuaqabu fiha ala alhammi bisayiati wa in lam yaf'alaha. Yaqulu ta'ala wa man yurid fihi biilhadin bidhulm nudhiquhu min adhabin alim, kwamba yeyote atakaye kusudia kufanya dhulm, kufanya madhambi akayakusudia tu, au kufikiria kwamba mimi nakusudia kufanya hili na asilifanye, basi Allah tabaraka wa taala atamwandikia madhambi, hata kama akiwa ndiyo yeye anakwenda kule na hakulifanya jambo hilo. Ndugu zangu, ad-dinu ra'sul mal fatamassak bihi fadhiyauhu min a'zami al-khusrani. Anasema Imamu Al-Qahtani kwamba hii dini ndiyo rasilimali ya sisi Waislamu ambayo fatamassak bihi, lazima tushikamane nayo kwa nguvu zote. Fadhiyauhu, kupoteza dini, kuona kwamba jambo hili ni la kawaida, basi min a'zami al-khusrani, ni jambo lenye hasara iliyokuwa kubwa zaidi kuliko hasara zote. Kwa hiyo wema waliotangulia walikuwa wakifika katika Maka wanajitahidi kutafara katika ibada, anaona kwamba mimi nipo katika mji mtukufu huu wa Maka, kwa hiyo nitakapoondoka basi niwe tayari nimekwisha tekeleza yale ambayo Uislamu umenifundisha, na ili apate ile bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyosema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatu ummu, yoyote ambaye atakayehiji na asifanye mambo ya ufasik, asifanye mambo machafu, basi atarudi kama vile amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo jambo hili yatakikana Waislamu kuwa makini sana tunapokuwa katika mji mtukufu wa Makka, yani jiepushe na yale mazoea ya nyumbani na kujiegemeza zaidi katika ibada. Na haya yote ambayo tuliyoyataja, basi Muislamu atakikana ajitahidi sana kuyaendea, kwa sababu Makka ndiyo sehemu ambayo mtu anaichaji ile imani yake, sehemu pekee ambayo mtu anaweza kuichaji imani yake, an yakuna khairan akthar, awe mtu aliye bora zaidi kwa kufata hizi hurumati Makka. Kwa hiyo mtu akiingia katika kuelewa hizi adabu za Makka, bila shaka mtu atachukua tahadhari mambo mengi, atachukua tahadhari mambo mengi, hatojaribu kumkwaza mtu, hatonyanyua mkono wake kupambana. Yani bimaana yeye ataelewa kwamba mimi nipo katika mji ambao mtukufu na nipo katika ardhi ambayo ni tukufu sana, huwezi kuzifananisha na ardhi nyingine yoyote duniani. Kwa hiyo sina budi kuyafata yale ambayo yaliyonileta. Kwa hiyo inshallah Nadhani khasaisu Makka ni mambo mengi sana sana, tutaendelea katika kukumbushana kule kuanzia hapa tunapoondoka, lakini kadhalika tutakapokuwa kule tutaendelea kukumbushana zaidi. Na mtu atakikana jitahidi asifanye jambo jingine lolote ambalo hajapata ilmu nalo mpaka ameuliza, ili asijeingia katika makosa, madhambi, au akaingia katika nini zile fidia ambazo tulizozielezea katika darsa zilizopita, ambayo ni mahadhurati al-ihram. Kwa hiyo nafikiri hatua hii ya mwanzo tupate mapumziko kidogo kabla hatujaelezea pia fadhila za mji wa Madina. Na kwa ufupi, ibada yote ya hija na umra inafanyika katika Makkah al-Mukarrama yote kabisa. Kwa hiyo tunapokwenda Madina yenyewe inakuwa ni kwa ajili ya ziara peke yake. Ndani yake tutasali Masjidu An-Nabawi, kadhalika tutakwenda Masjidi Quba, tutakwenda Uhud na sehemu nyinginezo. Lakini ibada yote hii ya Makka tunayoikusudia inapatikana Makka, na ndio maana mtu anaweza kaenda Makka asifike Madina akawa tayari ametimiza ibada ya nini, ya hija. Kwa hiyo tumeanza kuizungumzia hurmat Makka ili watu kuchukua tahadhari zaidi na kuelewa kwamba anakwenda katika ardhi iliyotukufu sana, anakwenda katika mambaul wahyi, sehemu ambayo ndiyo chanzo cha wahyi. Qur'ani hii al-Karim imeteremka huko, kuona athari za aljanna, kuona athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiwepo Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo hatua hii ya mwanzo kwa tupishe mapumziko kidogo, alafu tutaendelea katika kuzungumzia fadhila za Madina. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.